Karibu sana mwanafamilia wa 69 Media TZ. Mimi niseme tu niko poa, sijue hali yako iko poa, lakini kubwa zaidi kama umeamua kuichagua 69 Media TZ, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote. Hii ni nini? Ni Life Mixtape, sehemu ambako unapata kujua mambo mengi. Ni kapu limesheheni vitu vingi vya kijamii, mahusiano, burudani na kila kitu. Na hapa ndio mahala pake. Tunazungumza na watu wengi, wataalamu wa mambo mengi ambao huyafahamu, na hapo unapata kujifunza vitu vingi. Lakini kubwa zaidi leo niko na nani? Niko na mtaalamu ama mchambuzi wa masuala ya mahusiano. Ungana nami Sami Baby mpaka tamati mwa kipindi hiki. Mtaalamu na mchambuzi, mambo vipi kwanza? Wao unacheka sasa.
Amenibrand sana.
Si mtaalamu? Hivi na wewe waga inakuvuruga eh?
Hamna fundi wa mapenzi.
Au ndio mganga jigange?
Yaani katika maisha yako yote, hata mchungaji anayeombea watu, ndio maana kuna muda anaenda hospitali. Na kuna muda mwingine hata yule mganga anayekupa wewe hirizi, kuna muda mwenyewe anatembea na amebeba jiwe, anahofia kukabwa na vibaka. Kwa hiyo yani win-win situation kwamba vile unavyokuwa unawaambia watu, kuna wakati wewe mwenyewe unahitaji mtu akuambie.
Okay. Sawa.
Sasa usitake kuniuliza ni nani ananiambia.
Haya, daktari wetu tukutambue kwa majina. Huenda mimi nakufahamu lakini mtazamaji akawa hafahamu niko na nani.
Mimi ni yule yule tu siku zote wananifahamu, washanizoea Director Onesmo ndio jina langu.
Director Onesmo.
Au unataka vyeti vya kliniki?
Mimi nataka nikuite Daktari Onesmo. Ndio daktari wa mahusiano.
Hapana. Hapana. Mimi naitwa Director Onesmo, majina yangu yenye cheti Onesmo Abraham.
Hivi ni lazima kuweko na mapenzi? Yaani mapenzi ni lazima, yani utake usitake lazima mtu uwe na mahusiano ya kimapenzi.
70% ya maisha ya binadamu yamezungukwa na mapenzi.
Okay.
Kwa sababu gani? Ukikaa ukifuatilia kwanza, mapenzi yalianza tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tulikuwa tuna Adamu na Eva. Baada ya hapo tukaona walichokifanya, walipendana. Tukatoka tukaingia Samson na Delila. Tukatoka tukaingia Suleiman. Tukatoka, yani watu wengi na visa vya mapenzi, kuchiti, kuwa na michepuko, kuwa na nini, vyote vilikuwepo tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Kwa sababu tukiangalia hayo yote, hakuna jipya chini ya jua, aliimba na Masanja.
Kumbe ni marudio tu.
Kwa hiyo hakuna jipya. So ni lazima mapenzi yawepo, kwa sababu yale ndio yanasababisha dunia izunguke na yanasababisha watu wazaliane. Tusipofanya mapenzi hatuwezi kuzaliana.
Okay.
Lakini issue inayokuja mpaka inafikia hatua watu wanaanza kujiuliza bora yasingekuwepo kwa sababu ya matukio yanayotokea. Mfano mdogo tukiangalia sasa hivi watu wengi mapenzi wameyageuza wanavyotaka wao, sio ambavyo yaliumbwa.
Yeah.
Mapenzi hayakuumbwa kwa ajili ya kuleta ubaguzi, na mapenzi hayakuumbiwa tu watu fulani, mapenzi yaliumbiwa watu wote. Ndio maana hata ukifuatilia historia ya mnyama simba, simba dume na simba jike wanavyoishi, yani kuna muda wivu na kuwepo kwa wanyama.
Okay.
Sasa sisi binadamu tumekuja kuyageuza mapenzi katika namna ambayo kama biashara.
Yeah.
Sasa karne hii unashangaa unakutana na mwanamke anakuambia, kama unanipenda nipe hela. Sasa yani hakwepeshi.
Macho makavu.
Na kuna mwingine kabisa mwanamke anaweza kadate na mwanaume asiyempenda kwa sababu ya pesa. Unajua kuna watu wapo kwenye mahusiano ya watu ili wasirudishe tu iPhone za watu. Yani alikuwa na shida ya iPhone, kaingia kwenye mahusiano tu akaipata. Sasa simpendi huyu mtu lakini kanipa simu, acha nibaki hapa. Lakini kuna watu wengine wapo kwenye mahusiano ili walipiwe kodi. Hapendi kutoka moyoni, amemwona yule mtu ana pesa, kamuomba, kampa, na yule mtu akaomba.
Okay.
Sasa unashangaa mwisho wa siku, huyu mbona anapewa kila kitu alafu bado anachepuka? Lakini kumbe moyo ulipopenda ni sehemu nyingine ambayo uwezo wa hicho kitu hakuna. Na kinachoshangaza au kustaajabisha ni kwamba mara nyingi unaweza ukashangaa wewe una uhitaji wa kuwa na mwanaume mwenye pesa, lakini unaenda kuangukia kwenye penzi la mwanaume ambaye hana pesa kabisa, au anazo ambazo wewe kukupa hazitoshi.
Okay.
Na hivyo hivyo unaweza ukashangaa wewe mwanaume ukaingia kwenye mapenzi kwa mwanamke ambaye yeye hakupendi sana wewe, wewe ndo unampenda yeye. Wakati kanuni ya mapenzi inasema kwamba jitahidi uingie kwenye mahusiano na mwanamke au mwanaume anayekupenda sana. Ukiwa kwenye kanuni hiyo huwezi ukateseka, kwa sababu kama yeye anakupenda sana, yeye atakuvuta kwake.
Okay.
utajikuta na wewe unaanza kumpenda. Kwa hiyo hapo hapo katika tafsiri za kupenda sasa pia zimegawanyika.
Mara mbili.
Tafsiri ya kupenda kwa mwanamke ni nyingine na tafsiri ya kupendwa kwa mwanaume ni nyingine.
Nyingine.
Mwanaume ili ajue unampenda ni lazima umuheshimu. Haijalishi ana pesa, hana, kiwete, kiziwi, hana nini, lakini ili atamke kwamba mpenzi wangu au mke wangu ananipenda, cha kwanza lazima aheshimiwe. Tafsiri ya upendo ya mwanaume ni kuheshimiwa. Mwanamke asipomheshimu mwanaume, yule mwanaume hawezi akasema huyu mwanamke ananipenda. Na tafsiri ya upendo kwa mwanamke ni ya tofauti. Nikikuletea pipi ndo naona nakupenda. Nikikubusu ndo naona nakupenda. Ukiumwa nikija kukusalimia ndo naona nakupenda. Ukijikata kisu nikwambia pole ndo naona nakupenda. Ukilia nikakufuta machozi ndo naona nakupenda. Nikikudanganya danganya nikakupeleka sijui kunywa juisi pale ndo naona nakupenda. Nikikununulia gauni ndo naona nakupenda.
Umeniposti.
Nimekuposti yani tena hapo ndo yani hapo ndo unapendwa, unapendwa, unapendwa.
Umeniweka wallpaper.
Kwa hiyo hizo ni tafsiri ambazo zipo kwenye mahusiano. Lakini sasa hivi tumezigeuza. Ndio maana nilikuwa naangalia tafiti moja, kuna mtu nilikuwa namsoma, Chris Mauki, anakuambia asilimia kubwa ya mahusiano yaliyoko sasa hivi
Yeah.
watu wengi wapo kwa sababu ya
Okay.
nifanyaje sasa nilishazaa naye, acha nioe. Nifanyaje sasa nilishampa ujauzito, acha nimuoe. Wakija kuingia ndani, na nimemzoea.
Na mazoea pia.
Wakija kuingia ndani wanakuja kukutana kwamba matarajio na makusudi yao yamepishana.
Yeah.
Kwa hiyo zitaanza kushindana future, mwisho wa siku watagombana.
Sawa sawa.
Hawataweza tena kusurvive. Kitakachofanyika ni nini? Aibu. Tumeoana juzi kweli tuachane. Okay, mimi nalala chini, wewe kitandani. Biashara imeisha.
Sawa sawa.
Watu wengi siku hizi wanaishi kwenye ndoa au kwenye mahusiano wakiwa tayari wameshaachana kwenye mioyo. Kimwili tunaishi wote, lakini kwenye mioyo tulishaachana.
Hakuna.
So mapenzi yapo na yataendelea kuwepo, lakini sisi ndo tunayakosea mapenzi.
Yes.
Yeah.
Okay, mapenzi yapo, yataendelea kuwepo, lakini sisi ndo tunayakosea mapenzi. Sawa. Mchambuzi, twende moja kwa moja kwenye kile ambacho kimetuweka hapa tukizungumze. Kumekuwa na wimbi la wanawake wengi, sijui ndo kuonesha mapenzi, sijui ndio kwamba nisiaibike ama nisifanye nini, nisisemwe vibaya. Sijui niwaiteje, niwaite kama wakiwa wa mapenzi.
Wakiwa mayatima wa mapenzi.
Wakiwa wa mapenzi, mayatima wa mapenzi pia. Wanawake wa sasa hivi wako radhi mtu ajioe mwenyewe. Nikimaanisha kwamba yuko radhi ampe mwanaume pesa akamtolee posa, ampe pesa akamtolee mahari, ili mradi tu amuoe, amuingize nyumbani. Wanawake wengi pia wako radhi sasa hivi, yani akae na mtu ndani, amfungie, amhudumie kwa kila kitu ili tu aendelee kuwa naye yeye. Twende kwenye hili.
Ni kweli asilimia kubwa ya wasichana wa siku hizi na wanawake wa siku hizi wanajioa wenyewe. Katika namna ipi au katika maana ipi? Kujioa mwenyewe maana yake wewe ndo utagharamia pesa ya posa kwa kumconvince mwanaume, wewe kanitolee tu posa, kama huna hela hii hapa.
Yes.
Wewe ndo utakuja kuingia kwenye gharama ya mahari. Basi sikiliza, basi kama hauna mahari mimi nakupa hii hapa. Wewe unajikuta unaenda kununua pete engagement wewe mwenyewe.
Yeah.
Basi kama huna hela ya pete engagement hii hapa. Sasa ile pale inaleta taswira gani baadaye? Mwisho wa siku tunaingia kwenye zile ndoa ambazo zitakuwa zina mayatima wengi. Ndio maana nasema yatima ni vipi? Yaani kwamba kuna wakati unaweza ukawa upo kwenye mahusiano na mwanaume, lakini kwa sababu wewe ndio uliitaka ile ndoa, yeye akaenda moyo wake ulipohitaji.
Yes.
Lakini kwa nini pia vijana wengi au mimi nawaambiaga wasichana, swala la mwanamke kuolewa sio gumu kama la mwanaume kuoa.
Okay.
Yaani swala la mwanaume kuoa ni gumu kuliko swala la mwanamke kuolewa.
Ni gumu.
Kivipi?
Okay.
Sisi wanaume ni watu tumeumbiwa tamaa. Mimi naweza nikashuka hapa kwenye ngazi nikakutana na wasichana 6 tofauti na nikajikuta wote nimewatamani.
Yeah.
Nikamsahau niliyekutana naye ngazi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Kwa hiyo mpaka nitakapoamua kufanya maamuzi kwamba huyu mmoja ndo wa kwangu, sio kitu kirahisi.
Na ndio maana mimi nawaambia wasichana wa sasa hivi, ukibahatika kupata mwanaume akakuoa, kitendo cha kukuoa na kukuweka pale ndani na akawa na kuheshimu, mnashauriana, mlinde sana yule mwanaume. Na ukipata mwanaume ambaye una uwezo wa kuongea naye akakwambia sawa, nimekuelewa, nimekukosea mpenzi wangu, samahani, huyo mwanaume mlinde sana.
Okay.
Siku hizi hakuna wanaume ambao wanabembeleza wanawake. Sasa wewe unapoamua kulipia hivyo vitu vyote, vinamfanya yule mwanaume asiwe committed na ile ndoa.
Okay.
Ndio maana mimi nasema watu wengi wanapenda harusi lakini hawajui ndoa ilivyo. Mimi leo hii ukiniambia nianze taweza nikakupa approximation ya ndoa yangu, harusi yangu, sherehe yangu ya harusi nilifunga kwa kiasi gani na ilinikosti nini na tulifanyaje na nini na nini. Mimi wakati naoa mke wangu alinisupport, akaniambia okay, hiki tushirikiane, hiki hiki, yaani tukajikuta tumeoana. Kivipi tumeoana? Kwamba nini bwana, mimi huku naona kama hela suti imepelea, huku kwangu imebakia chenchi, ongezea huku, ongezea huku.
Yeah.
Tunapendana, tumeoana. Kwa obvious kila spirit ile mlioitumia huku, mtakapoingia kwenye ndoa, hata vitu huyu atafanya vyake na huyu vyake, mtafanya vyenu. Lakini kama yeye angeninunulia pete yake, angenipa hela ya mahari, angenipa nini, yani mimi ningemwona bwana yeye sikanitaka yeye bwana, ningekuwa nampuzia. Lakini nikiangalia kwamba baada ya mimi kumwambia, mimi mke wangu sikumwambia namuoa. Na wanawake mimi niwaambie, ukiona mwanaume anakuambia nitakuoa, nitakuoa, huyo sio muoaji. Mwanaume muoaji haongei ongei, hasemi nitakuoa, nitakuoa. Mwanaume muoaji atakuja tu kufanya kitendo. Kwa hiyo usije ukapumbazwa mwanamke unayenitazama au msichana kwamba ameniambia atanioa Januari, ataniambia atanioa. Hakuna mwanaume mwenye malengo ya kukuoa akakutangazia. Kwa sababu gani? Mwanaume mwenye akili anajua. Hata wewe nikishakwambia nitakuoa, kama ulikuwa na tabia za ajabu ajabu utaniektia kwamba umeacha. Ulikuwa unapaa na ungo utaniektia, utaenda kanisani. Ulikuwa mlevi utaacha. Kitendo cha kuingia kwenye ndoa baada ya harusi ndio tunaingia kwenye ndoa.
Yes.
Sasa hapo ndo show inakuwepo. Sasa kama tunaoana, maana yake tunafahamiana pia. Lakini shida sasa hivi wasichana wanajioa, alafu wakishajioa wanaoa wanakuwa na watu ambao pia hawawajui vizuri.
Yeah.
Ndio maana unaweza kukuta, he, sikujua kama uko hivi. He, juzi nilikuwa nashuhudia interview ya rafiki yangu mmoja, atakuja siku moja, Jacinta Makwabe.
Yes.
Alifanyiwa engagement, akafanyiwa na send off. Ndoa hamna. Naambia ndugu yangu, mbona sipati? Ananiambia hapana Onesmo, nimekuja kugundua yule mwanaume hakuwa sahihi, afu na mimi nilikurupuka. Hiyo ni ushindi mkubwa sana. Kama ukiweza kutambua mambo mapema ukaweza kuescape, ujue wewe tayari kuna kitu umekikwepa kikubwa sana. Kwa sababu ni heri ukachelewa kuolewa au kuoa kuliko kuolewa au kuoa mtu ambaye sio sahihi.
Okay. Wanasema kosea vyote lakini usikosee kuoa ama kuolewa.
Kwa sababu gani? Hicho kitu kitadumu mpaka unaingia kaburini.
Yeah.
Kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye agano. Mimi nimeshashuhudia mtu akipigiwa simu na mke wake anakunja hadi sura. Halo. Sawa. Kwa nini unaongea hivyo na mkeo? Mtu akipigiwa simu na mume wake, halo. Haya. Lakini akipigiwa simu na rafiki, halo. Au rafiki yangu tulisoma naye sijui wapi.
Classmate.
Mwanaume naye akipigiwa simu na rafiki, niambie mrembo mambo.
Mfanyakazi mwenzangu huyo.
Sasa hayo maisha ukiyachukua ni ya watu ambao walikurupuka kuoana, au mmoja ndo aliyemuoa mwenzake, huyu mwingine hakuwa tayari kuolewa.
Okay.
Lakini mnapooana, we sometimes unashuhudiaga moments zangu na mke wangu, unaona.
Yeah.
Mpaka unasema napenda. Kwa sababu gani? Hii kitu haikuja automatically. Ilitengenezwa. Ilitengenezwa vipi? Kwamba mimi ndo nilikuwa by the way mtundu, mtukutu. Lakini yeye kwa sababu alinipenda, akawa ananijaribu kunitengeneza niwe kwenye njia ya mwanaume mzuri. Kwa hiyo mimi baada ya kutambua hilo, hakuniomba nimuoe. Mimi nikaona yes. Kwa situation nilizopitia, kuna wakati mimi nilikuwa sina hata hela ya kodi, alinisaidia yeye. Hadi leo ananidai yeye mke wangu 40,000.
Aliniazima kodi. Nilikuwa sina kodi, yeye alinipa. Simu yangu ilivunjika, alininunulia yeye. Sio kwa afu yani hajahesabu, yani kama vile mbona upatikani? Simu yangu imevunjika. Akaninunulia iPhone ya kwanza mimi kumiliki. Sasa nikaona situation zote ngumu kama hizi, wenzangu wanakimbiwa na wanawake. Huyu amesimama na mimi, maana yake ni kwamba ananipenda. Na kati nyakati ambazo mwanaume unatakiwa umpime mwanamke, nyakati ambazo we huna pesa.
Yeah.
Kipimo sahihi cha mwanamke kuwa na upendo ni wakati we mwanaume huna pesa. Na kipimo sahihi cha mwanaume kama una upendo ni wakati yule mwanamke anaumwa amelala kitandani. Sasa unaweza ukashangaa, ni rahisi sana kwa mwanaume kumvumilia mwanamke akiwa ana maradhi ya muda mrefu kitandani, lakini ni ngumu sana kwa mwanamke kumvumilia mwanaume anapokosa pesa wiki moja.
Sawa sawa.
Wanaume wanaonifuatilia wananitazama. Sasa hayo yote madhara yake yanatokana na nini? Huku chini msingi ulikuwa mbovu. Kuna mmoja alimuoa mwenzake, hawakuoana. Sasa hapo ndo mmoja anaanza kuwa yatima wa mapenzi. Kivipi? Kuna wakati unajikuta wewe ndo kama unamshobokea mwenzako.
Yeah, kama unalazimisha.
Nimekula na nini na nini, hehe. Mwenzako anaendesha tu vitu noma. Kitu ambacho ukiangalia kwenye usahihi wa maisha ya mahusiano inatakiwa wote mbondi. Nimekaa hapa hadi muda huu mwenzangu hajanipigia simu. Sijui ana shida gani. Baby, vipi? Uko sawa? Nimeona muda mrefu umepita hujanipigia. Nilizidiwa na kazi. Ah, sawa, umekula. Lakini sasa hivi mwanaume mwingine anaweza kukuta anatamani kumuuliza mpenzi wake kama umekula. Lakini jibu atakalokutana nalo, sasa unaniuliza nimekula, ulinitumia hela?
Yeah.
Kipindi hujawa na mimi kwenye mahusiano ulikuwa unakula wapi? Na hayo mambo hayo, wasichana wengi wa kibongo njaa ndo zinawatesa. Yaani njaa ndo zinawaponza wasichana wengi wa kibongo. Kivipi? Sio kwa ubaya. Wengi wanatoka kwenye familia ambazo kuna baadhi ya mahitaji hawana. Akimpata mwanaume mwenye kauwezo anataka akomoe. Ndio maana unaweza kukuta wanakuwa abused kwenye mahusiano, wanarekodiwa, wanafanyiwa vitendo vya kikatili sana na wanaume ambao wanawapata wakiwa na pesa, na wanashindwa kuchomoka.
Yes.
Kwa sababu gani? Wanatamani maisha mazuri. Lakini mwanamke ambaye ni fighter, anajitegemea, anajitafuta, hawezi akakubali kuwa abused kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi nawasihi wasichana wasiendekeze njaa.
Okay.
Rizika na ulicho nacho, tafuta kiongeze kipato chako. Alafu baada ya hapo sasa, huyu atakapokuja huyo mwanaume, yani ye akae kwa adabu, muoane. Lakini akikukuta una njaa atakuoa, alafu akikuoa sasa humo ndani kushoto
Kulia.
ni kushoto kushoto.
Ah, sio kushoto kulia.
Kuna mtu mmoja aliniambia, Onesmo, mimi nashangaa mwanaume wangu ananiambia naondoka baada ya wiki, nitakupigia mimi simu.
Kwamba yeye mwanamke asipige.
Sasa ukija ukifuatilia nakwambia, yani unajua mimi nahisi nilikosea, unajua mimi yeye aliniambia muda kwa bado, kwa mimi nilimwambia tuchange hela tuoane. Unachangaje na mtu hela za kuoana? Siku hizi kuna tabia ambazo wasichana pia wanazo za kujinunulia maua.
Ah.
Anapiga picha nayo,
Hata kujivalisha pete pia.
kujivalisha pete.
Watu wanavaa mpaka pete za ndoa sasa hivi.
Utajipa laana. Kitu ambacho niwaambie spiritual, kama haujaoa au kuolewa, usivae pete kidole hiki.
Okay.
Kuna vitu utavifunga. Na sio pete tu kidole hiki. Kama hujaolewa au hujaoa, achana na mambo ya mapete pete ambazo hazina maana.
Hata pete za urembo.
Pete ya urembo hiki kidole kiheshimu sana hiki.
Okay. Unaweza ukavaa vidole vingine.
Yaani vaa vidole vingine, hiki kidole kiheshimiwe. Kwa sababu katika maana watu wanaelewa, watu wa kiimani, hiki kidole kina maana kubwa sana.
Okay.
Sasa shida inayokuja ulimwengu tulionao sasa hivi, watu wana shida delusion. Nikisema delusion unaelewa, yani ukifanya hivi unajiona ushakuwa fulani, ushakuwa fulani, ushakuwa fulani.
Yes.
Usiwe unaishi kwenye ndoto. Usilazimishe mtu akuoe. Kama ndoa ipo itakuja, kama haipo basi. Usikubali kuoa mtu Shinikizo au kuolewa kwa shinikizo. Wakati unalia hao watu hawatakuwepo.
Yeah.
Utakuwa ni wewe peke yako au yule mtu na wewe. Usikubali kuingia kwenye mahusiano na mtu kisa tu unatafuta akuwezeshe kiuchumi, akufungulie biashara. Hakikisha unapoingia kwenye mahusiano na mtu, ingia kwenye mahusiano na mtu ambaye moyo wako umemridhia kutoka moyoni.
Yes.
Ili utakapoamua kuingia kwenye ndoa muwe mnaoana, usije ukajioa wewe. Nimeshashuhudia mwanamke anamwambia mwanaume tuachane, mwanaume anamwambia poa, nimekwambia tuachane. Hicho kiklipu hicho Nanga alikuwa anaachwa Nanga.
Poa.
Si umesema tuachane? Mimi naondoka. Hivyo nielewe, nimesema nimekuacha. Wewe akamwambia, vipi si tumeachana? Kwa sababu moyoni huyu mtu hakuwepo. Lakini mtu ambaye yuko moyoni akikwambia tuachane, huwezi ukakubali kirahisi. Sasa ili usiwe yatima wa mapenzi, jitahidi sana kumpata mtu anayekupenda kwa dhati. Jitahidi sana kumpata mtu ambaye yuko tayari kutembea nawe juani, kwenye mvua, kwenye matope, barabara ya lami, barabara ya vumbi, barabara ya michanga, kwenye kila hali. Usije ukawa na mtu ambaye ni money machine. Money machine maana yake ni kwamba utakapokuwa na pesa, mapenzi
yako moto
inapoendelea kupungua yanaisha. Siku hizi dunia imebadilika. Ukubwa wa pochi yako ndo ukubwa wa penzi utakalopewa.
Nimeipenda hiyo.
Yaani sasa hivi ukubwa wa pochi yako ndo ukubwa wa penzi utakalopewa.
Wanasema pesa ni mbolea kwenye mapenzi, inastawisha.
Haikwepeki pesa kwenye mapenzi. Lakini kuna watu wapo wanakomoa. Leo hii mwanaume kutoa pesa kwenye maisha ya mahusiano sio swala geni, ni swala la lazima, sio la hiari. Yaani mwanaume kutoa pesa kwenye mahusiano sio swala la hiari, ni la lazima. Kwa sababu nature sisi ni maprovider.
Yeah.
Kwa hiyo shida inayotokea ni kwamba kuwa na mwanamke ambaye hawezi kujiongeza. Yaani sio kila kitu nifanye mimi. Mwanaume ameumbwa kwa ajili ya malengo makubwa. Leo hii hapa hatuwezi tukamwambia Mawala eti akanunue sijui yani eti jagi. Jagi mwanamke unashindwa kununua hata jagi ndani ya nyumba. Mawala anafikiria nani, ada, kodi, mtakulaje, mtasafiri vipi, bima za watoto. Ndio vitu mwanaume ameumbwa kwa ajili ya vitu vikubwa. Mwanaume hajaumbwa kwa ajili ya kununua socks, sijui brazia, sijui vitu gani. Hayo ni mambo madogo sana kwa mwanaume. Sasa ukiwa na mwanamke ambaye hawezi kujifanyia hivyo vitu vidogo vidogo ni changamoto. Na ndio maana mimi nawaambia mwanaume, ili usipate usumbufu kwenye maisha yako ya ndoa au ya mahusiano, kama unapokea mshahara, jitahidi mpenzi wako au mkeo aujue mshahara. Especially ushauri unaopeleka kwa waliooa.
Okay.
Kama una mke, hakikisha na ufahamu mshahara wako. Kwa sababu mwanamke akishajua kwamba actual balance tunaoipata mimi na mume wangu ni hii, atatumia pesa kwa adabu kama ana akili timamu. Ila kama hana akili timamu, atazifuja zile pesa, ataanza tena kusumbua.
Kuna yule ambaye akiona mshahara ni mkubwa ndo ataanza kufuja.
Sasa ndo hapo tunatakiwa, ndio maana unatakiwa uwe unaishi na mwanamke.
Ndio maana wengine wanashindwa kusema.
Kwa nini?
Kwa akili.
Kuishi na mwanamke hakuhitaji nguvu nyingi. Kuishi na mwanamke kunahitaji akili nyingi.
Okay.
Usije ukategemea nguvu zako, pesa zako kuishi na mwanamke. Unampa mwanamke pesa, unampa kila kitu, anaenda kuchepuka na msukuma mkokoteni. Sidharau kazi yake, lakini anaenda kuchepuka na mtu ambaye hampi chochote. Unampa mwanamke, unamnunulia mwanamke gari vizuri, anaenda kuja kulala na mziba pancha. Ndo akili ilivyo.
Au mwosha gari.
Sasa wewe mwanaume usiishi na mwanamke kwa kutumia nguvu. Tumia akili nyingi. Umepata milioni 10, mwambie nimepata 6. 4 ziweke kibindoni hapo.
Okay.
Nilikuwa namwangalia rafiki yangu mmoja hapa tunafanya naye kazi huko Wasafi, Suma. Anasema sijui wanaume wanapataga wapi pesa za majukumu ya ziada. Naomba niwapongeze. Na ni kweli sisi wanaume tunapitia mambo magumu sana. Mwanaume ni kiumbe pekee ambaye haenjoy pesa zake. Ndio maana utakuta mwanaume ana suruali 2, mwanamke ana makabati ya nguo.
Yeah.
Lakini huyo huyo mwanaume ambaye ana struggle kwa ajili ya familia yake, mwisho wa siku huwa anakuja kudharaulika. Wakina mama wanawaharibu watoto. Yaani wanaamini kwamba mtoto anaamini kwamba mama ndo kila kitu.
Yes.
Tafuta nyimbo za nani kama baba zipo ngapi na nyimbo za nani kama mama zipo ngapi. Lakini leo hii mama atakwambia anajivunia, wewe ungeweza kuzaa hivi. Lakini chukua majukumu ya kulisha watu 15 kuanzia wametoka chini wameenda huku mpaka wamefika mbele. Kama ni rahisi, piga hesabu tu. Wewe mko wangapi kwenu?
Watatu.
Mmesoma hadi wewe umesoma hadi na diploma. Wewe anafuata.
Anachukua bachelor degree ya business.
Wewe anafuata.
Yuko form 5.
Wewe una miaka zaidi ya 30 nafikiri plus. Angalia mama yako ameanza kuishi na babako lini? Lini mmeshawahi kulala njaa? Lini mmeshawahi kukaa hamna ada?
Hakuna.
Lini umeshawahi kumuona babako anaenda na yeye anatoka out kwenda kucheza cheza? Mama si anaendaga?
Anaenda.
Kwenye send off.
Kwenye shughuli shughuli anaenda na michango anatoa.
Lakini sisi wanaume ndo watu pekee ambao hatuna haki za kufanya vitu.
Ila kweli ukiangalia asilimia kubwa, unaona baba shati anavaa hata wiki, ila mama ni kubadilisha vitenge tu. Yeah.
Kwa hiyo sisi wanaume ndio maana tunashauriwa sana, usiogope kumpa mwanamke pesa. Ila mwanamke unatakiwa utambue kuna wakati mwanaume pia anakuwa anakosa nini? Pesa.
Okay.
Sasa mwanaume anapokosa pesa ndo anaenda kudharaulika. Na mwanaume unajua akikosa pesa hata nguvu za kiume zinapotea.
Ha?
Yani siku hizi, kwanza siku hizi pia pesa ndio nguvu za kiume.
Kwa usipokuwa na pesa
Nguvu za kiume zinapotea.
hakuna kitu yani.
Sasa hilo tendo linafanyika kuanzia akilini. Lakini ukiwa na vitu vingi hauwezi ukafanya.
Kwani kwa mwanamke pia inawezekana akiwa na vitu vingi hawezi kufanya?
Juzi tulikuwa na dokta alitueleza kuhusu hormone imbalance inatokana na nini?
Yeah.
Depression pia, stress inasababisha hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo kichwa chako kisipokuwa sawa, ndio maana huwezi kukuta mwanamke ambaye yuko busy anawaza waza mambo ya mapenzi. Lakini angalia wanawake ambao ni jobless. Wengi yani wanaamini mapenzi ndio kila kitu. Lakini mwanamke ambaye yuko busy na majukumu, kuwaza mambo ya mapenzi ni kidogo sana.
Ndio kwanza anakaa miaka mingi hata bila ninili.
Kwa hiyo nikiwa naendea mwishoni, niweze kuambia tu kitu kimoja. Mwanamke usikubali kujioa mwenyewe. Hakikisha unapata mtu ambaye atakuwa committed kwako kukuoa. Na pia mwanaume unanifuatilia sasa hivi, kama humpendi mwanamke ni vizuri ukamwambia ukweli kwamba mimi kiukweli nimejitahidi sana kuenda na wewe, lakini naona kabisa moyo wangu haupo kwako. Usije ukakubali kumpotezea mwanamke muda. Kama humpendi mwambie tu haiwezekani, siwezi kuendelea. Ni heri ukweli mchungu kuliko uongo mtamu.
Hapo hapo mtaalamu, tukiwa tunaelekea kumalizia kuhusiana na swala la kuona mtu haeleweki, unaweza ukamwambia mka cut off. Kuna ile nyingine wanawake wengi asilimia kubwa wanashindwa kuachana na mtu. Kuna kauli moja wanaishi nayo, nitaachana na wangapi? Yaani anaona ni bora aendelee kukumbatia ile matatizo, kuogopa kwamba kuwa na orodha ndefu.
Usikubali, wanakuambia hivi Waswahili, heri nusu shari kuliko.
Shari kamili.
Usije ukaishi kwenye mapenzi na mtu kwa kumhurumia au kwa kulinda aibu. Ndio maana nilisema usio kwenye mapenzi kwa sababu ya kuna wakati inabidi ufanye maamuzi magumu kwa ajili ya future ya maisha yako. Unaona mimi sieleweki, kila ukiniambia kitu narudia vile vile, ukiniambia narudia vile vile. Kwa nini uendelee kuwa na mimi? Kama mimi ni mtu sahihi, ukinionya mara moja tanyooka. Lakini eti kwa sababu nitaachana na wangapi? Kwa hiyo mimi nakupiga na kutesa na kunyanyasa, eti utaachana na wangapi? Kuvumilia kupitiliza kwenye mapenzi ni ujinga. Kuna vitu havivumiliki.
Ha? Kuvumilia kupitiliza kwenye mapenzi ni ujinga.
Ni ujinga. Kuna vitu havivumiliki. Na vile vile usimuone yule mtu anayekuvumilia kwenye maisha yako ya mahusiano kama vile ni fala tunasema, au hana pa kwenda.
Hana pa kwenda.
Ule mtu kuna watu nje huku wanamtamani, wanamtaka. Kwa hiyo it's not good ukamnyanyasa huyo mtu.
Okay.
Kama umemchoka mtu, bora umwambie kuliko kumuona na kuvumilia ukawa unamchora kwamba oh, na nini na nini, kwamba huyu nishamuokota. Na usikubali, yani ni ushamba kuvumilia vitu ambavyo yani usije ukawa eti huyu mwanaume anachepuka lakini sasa ndo hivyo nimemfumania mara ya 8, sasa nitamwacha, nitaachana naye ni wangapi?
Atabadilika tu.
Atabadilika? Hapana. Ukisha mwanaume ana tabia moja, kama amekupenda, ukimwambia kitu anabadilika. Na kama anakupenda mwanaume, kila atakachokuwa anakifanya kikakuumiza atakuomba msamaha. Na ukiona haupendwi, utaona pia haombwi msamaha.
Okay.
Na ukitaka kujua mwanaume hakupendi kweli, akikukosea hajali kuhusu kukuomba msamaha, hajali kukuweka sawa. Sasa jitahidi sana usiwe mtumwa kwenye engo hiyo. Usikubali eti upoteze muda kwa kumvumilia mtu ambaye mwisho wa siku atakuja kukuletea maradhi, atakusababishia maradhi ambayo kutibika itakuwa ngumu.
Okay.
Achana na kuvumilia vitu ambavyo havivumiliki. Kuna vitu vya kuvumilia. Mbishi huyu mwanaume ni mbishi, utamrekebisha. Lakini mwanaume anakupiga unamvumilia? No, lakini sio wanaume tu, hata sio wanawake, wanaume pia wapo wanaonyanyasika kwenye mahusiano.
Hata wana. Yes, yeah, wapo.
Unakuta wanaume wengi wanapigwa na wapenzi wao ila hawasemi. Yaani unakuta mwanaume anapitia mambo magumu hata kwenye ndoa, anapigwa na mkewe lakini hasemi.
Analetewa wanaume ndani ya nyumba.
Kuna wakati mwanaume mwingine ananyimwa tendo la ndoa au anauziwa tendo la ndoa na mkewe, hasemi.
Yes.
Mimi natamani serikali itengeneze wa mahakama ya wanaume. Wanaume wengi wanashindwa kutoka public kuongea mambo yao kwa sababu obviously mwanaume unaonekana ni hero. Sasa ukienda kushtaki Sami ananipiga, itakuwaje? Mimi nimemaliza.
Ndio mwisho wa siku tunashuhudia hivi vifo hivi vya kila siku hivi, fulani kajinyonga, fulani kafanya hiki.
Tumombe Mungu.
Sawa. Shukrani sana Dr. Onesmo. Mtazamaji, bila shaka umepata kusikia mengi kwenye Life Mixtape, na hapa tumeangazia mengi, lakini kubwa zaidi tukiangazia wale wanawake ambao ni mayatima wa mapenzi, watu wanaforce mapenzi, watu wanajioa, watu wanajitolea mahari, wanajivalisha pete kwa sababu tu anaona kwamba nitabadilisha wangapi ama moyo wangu umempenda yeye tu. Mimi namshukuru sana Dr. Onesmo, kuna kitu nimekipata hapo. Huenda hata mimi pia labda na mimi nilikuwa ni yatima. Shawahi kuwa nilikupa story. Ila kidogo tu na mimi niwe yatima wa mapenzi. Lakini yote kwa yote hapa tunakujuza mengi na tunakupa elimu nyingi ambazo huzifahamu. Kubwa tu ni kuamua kuichagua 69Mediatz, una subscribe, unakuwa na familia bora kabisa kutufuatilia majambo yetu yote. Hapa ndio mahali pa burudani, siasa, michezo na kila kitu. Mimi ni Sami Baby, lakini nakuacha na ujumbe huu. Kuvumilia kucheza kwenye mapenzi, huo ni ujinga na wala sio mapenzi. Bye bye. Onesimo, asante sana.